Kijana mmoja aliyejulikana kwa jina la Shoko Asahara alidai amepewa maono ya siku za mwisho na utawala wa dunia mpya. Huyo jamaa alijulikana kama mwalimu wa kiroho na mkomunisti wa hali ya juu, lakini inadaiwa aliigiza tu. Alijitahidi kusoma sana vitabu vya imani tofauti ili aunde wazo lake na kulitimiza kwenye dunia ya watu waliodata. Alichukua kipande cha imani ya dini ya Buddha, akajumlisha na imani ya Kiyahudi, alafu akaongezea na sehemu ya imani ya Kiislamu, akachanganya na akili zake alizojua mwenyewe, kisha akapata wazo la dini hii. Huyu jamaa alidai kuwa ameonyeshwa kwamba dunia inakuja kuisha, yani inakaribia kuwa mwisho, na yeye ndiye aliyechaguliwa kutahadharisha watu na kukusanya baadhi ya watu watakaomtii kwa ajili ya utawala mpya ambao ndio watakuwa binadamu wa pekee kuishi tena baada ya wote kutoweka, yani baada ya kiama. Shoko Asahara alianza kupata ushawishi kwa watu wengi, huku akijinadi kuwa yeye ndiye mtume wa siku za mwisho aliyeshushwa kutoka mbinguni. Kumbe alikuwa mlala hoi fulani tu. Katika muda wa ibada aliweka punching bags na kutengeneza madojo na gym za kujifunzia mapambano na kujilinda. Alidai kuwaandaa watu dhidi ya kuharakisha jitihada za mwisho wa dunia ili tuliopo tufe haraka haraka ili wao watawale. Basi bwana, imani hii ikashika kasi. Watu walifunga, wakaacha kula chakula kwa muda mrefu ili kutengeneza ghadhabu. Walifanya meditation, walijifunza na kujaza kisasi wasichojua chanzo chake ni nini. Aliwaandaa vyema wafuasi wake na alipoona wameiva, akafunua mpango na shabaha yao ya kwanza. Asahara aligundua kuwa treni ni usafiri mama huko Japan na ulitumiwa na maelfu ya watu. Akapanga iwe shabaha ya kwanza imani yao, lakini aligundua kuwa asingetakiwa kuharibu miundombinu ili watu tuliopo tukifa wao warithi miundombinu iliyopo. Hivyo njia sahihi ikawa ni kutumia silaha ambayo haitaharibu mazingira isipokuwa itaharibu viumbe walioko juu yake. Jamaa akaandaa mkakati na ilipofika mwaka 1995 Japan ikakumbwa na maombolezo yasiyosahaulika mpaka leo. Hawa jamaa walienda eneo la treni za chini ya ardhi na ilipofika kipindi cha rush hours wakafyatua gesi ya sarin ambayo ni gesi yenye sumu hatari mno. Gesi ilisambaa na kujeruhi maelfu ya watu na kulaza wengi vitandani, lakini tageti yao haikufanikiwa kwa ukubwa waliotarajia, kwa maana walifariki watu 13 tu badala ya tageti yao ambayo ilikuwa ni maelfu ya watu. Asahara alikasirishwa mno, lakini akagundua kuwa hiyo ilikuwa njia ya kuichafua serikali ya Japan kwa kutengeneza fununu ya kuwa serikali ndiyo iliyopanga kuua watu kwa gesi chini ya ardhi kwenye treni. Na hapa nataka ukumbuke kuwa moja ya silaha ya dini hii ni kuamini katika machafuko. Hivyo hawakufanikiwa kuua watu, lakini walifanikiwa kutengeneza machafuko katika serikali ya Japan. Walitengeneza hofu kubwa na kutokujiamini kwa wananchi wengi, na serikali iliamua kujibu kwa nguvu za kijeshi. Kila lenye marefu lazima liwe na ncha. Asahara alikamatwa na ilipofika mwaka 2018 alihukumiwa kifo cha aibu. Sehemu ya viongozi wengine wa dini hii waliuawa na wengine kutoweka kabisa kusikojulikana. Na mpaka sasa wafuasi wa dini hii inadaiwa bado wapo masalia yao, ila kwa kujificha sana. Naomba story hii ikawe somo. Lengo la dini ni kumuona Mungu na kumpendeza, na ukimpendeza Mungu wanadamu watakufurahia. Je, kile unachokitetea kina shabaha gani? Umetazama video hii, hebu tazama kisa kama hiki hapa hapa kwenye channel hii cha kundi la People's Temple na mauaji ya halaiki. Ipo hapa hapa. Tukutane kwenye comment.